Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna min ilmi nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa barik lana fihi. Ikiwa tunaendelea na sehemu nyingine katika kitabu chetu Allumau fi Usuli lfiqhi, na tukiwa tumefika katika babu ijabi ma la yatimu almamuru illa bihi. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ayafanye haya ni katika mizani ya mema yetu duniani na kesho akhera, na warehemu wazee wetu, mashekhe zetu na waalimu zetu. Babu mlango ijabi unaowajibisha ma lile ambalo la yatimu almamuru, halitimii na kukamilika lililoamrishwa, illa bihi, isipokuwa kwa jambo hilo, na lenyewe limekuwa ni wajib. Ikiwa la wajib ikiwa lile lililoamrishwa halikamiliki ila kupatikane kitu fulani ndiyo lile likamilike, na lenyewe limeamrishwa, lipo ndani ya uwajibu. Shekhe atatueleza sura ya kaida hii katika mlango huu imekaa vipi. Anasema shekhe wetu kwenye kitabu, idha umira bifiili au idha amara bifiili, kukiamrishwa kitendo kifanyike kitendo fulani, amri imetoka kwa Allah ama kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walam yatimma dhalika alfi'lu, na haikukamilika hicho kitendo hicho kilichoamrishwa, illa bighairihi, isipokuwa ili kikamilike hicho kilichoamrishwa ni kupitia kitu kingine. Shekhe kwenye kitabu chetu anasema nadharta, utatazama hicho kilichoamrishwa kimekaa katika sura ipi. Katoa mfano hapa, maelezo yatatusaidia kutokana na kaida hii. Anasema fa in kana dhalika al-amru mashrutan bidhalika alghairi, ikiwa lile jambo lililoamrishwa limewekewa ni mashrutan, yani limefanywa kuwa ni sharti, bidhalika alghairi, kwa kitu hicho kingine. Akatoa maelezo hapa, mfano kal istitaati fil hajj, kama ule uwezo katika ibada ya hija, inataka uwezo, ni jambo limetolewa amri kweli, walillahi ala nnas hijju lbaiti man istataa ilayhi sabila, kama ilivyokuja aya tukufu. Ni amri lakini ni amri imefungamanishiwa sharti, yani hicho kitu kingine hicho, ibada ya hija imefungamanishiwa kitu kingine, lakini kwa sharti, ni mashrutan bidhalika alghairi, hicho kitu kingine kimewekewa sharti, akikuachwa mutlaqan. Ndio shekhe hapo akasema kal istitaa, kama ule uwezo, fil hajj, katika ibada ya hija. Hicho kitu kingine ambao ni mali ya kukuwezesha kwenda kuhiji, hiyo ndio sharti yake. Sharti ni kuwa na uwezo wa kuwa nayo. Walmalu fi zaka, walmali fi zakati, na mali katika mambo ya zaka. Zaka pia imewekewa sharti ya uwezo, nisab, kiwango ambacho kilichopitiwa na mwaka katika utaratibu wa maswala ya zaka huko. Kwa shekhe anasema lam yakuni al-amru bilhaji, haikuwa ile amri iliyokuja walillahi ala nnas hijjul baiti man istataa. Lam yakuni al-amru bilhajj, haikuwa haiwi ile amri ya hija, wazaka na zaka, amran ni amri bitahsili dhalika, ya kupatikana hilo. Lianna al-amra bilhajj, kwa sababu ile amri ya hija lam yatanawal, haimkusanyi man, yule ambaye la stata'ata lahu, hakuwa na uwezo, haijakusanya ambaye hana uwezo, wasiokuwa na uwezo hawamo. Wa fi zakati, hivyo hivyo katika zaka, aqimu sala wa atu zaka, man la mala lahu, kwa yule ambaye asiokuwa na mali. Falau alzamnahu, lau tutamlazimisha tahsila dhalika, kupatikana hilo, liyadkhula fil amri, ili aingie katika amri, la asqatna sharta al amri, tungelazimika kufanya kitu ya kudondosha ile sharti ya ile amri, tungeliangusha ile sharti ya ile amri. Wa hadha la yajuzu, na hii haifai. Sharti ya amri ni nini? Man istataa, walillahi ala nnas hijjul bait man istataa, ni uwezo. Wa in kana al-amru, lakini ikiwa ni amri mutlaqan ghaira mashrut, haikufungamanishiwa na masharti kama tuliyaona kule, kana al-amru bilfi'li, hapo imekuwa amri ya kutakiwa kufanya kitendo, amran bihi, pia ni amri ya lile, wa bima la yatimu illa bihi, kwa ambalo halikamiliki lililoamrishwa ila kwa leo jambo hilo. Kwa hiyo pia unapoisoma kaida hii lazima uangalie hicho kilichoamrishwa kimekaa katika sura hipi. Mfano tumetolewa hapo katika haji na tumetolewa mfano huo pia katika zaka, au kaghasli shay, au kuosha sehemu minarasi, kichwani, liistifai alfardhi, kwa ajili ya kukamilisha fardhi, filwaji, katika uso, alamru bihi, amru bilghusli. Kwa kanuni ndio hiyo, kwa ni amri ya jambo hilo, ndio amri ya kuosha, liannahu ma'muru bisala, kwa sababu ni jambo lililoamrishwa kwa ajili ya sala. Wa bighusli alwajhi, na kwa kuosha uso. Falau lam, na laiti, falau lam yalzamuhu, na laiti kwamba ikawa eti yeye haimlazimu mayatimu bihi, ambayo ndio tuseme udhu, mayatimu bihi, ambacho ndio kitu kinachokamilisha almamuru, alfi'lu almamuru bihi, asqatna alwujuba fil ma'mur, tungeliondosha ule wajibu katika kilichoamrishwa, kwa sababu ikiwa tutasema kwamba hailazimia udhu sio lazima, basi na swala sio lazima, kwa sababu swala haiwezi kukamilika bila ya udhu. Japo udhu kitu mbali, swala kitu mbali, kitu kingine, lakini ni kitu udhu kimewekwa kwamba swala haiwezi kukamilika bila ya udhu, na mfano wake na katika sura ya maisha yetu ni hayo. Kuna kitu kimoja ili ukipate lazima kwanza upate kitu kingine kabisa, ndio kitachokupelekea upate kitu hicho unachokihitaji. Yani hizo ni kanuni pia hata katika maisha yetu, ukiacha kwenye masuala ya kisheria huko nani, hata katika mazingira yetu kuna mambo hayawezi kukamilika ila paka uyafanye mambo fulani. Ukiyaweza basi utafikia hicho kinachotakiwa ukipate. Walihadha qulna fi man nasiya salata min salawati al-yawmi wal-layla, kwa ajili hiyo tulisema kule ambaye aliyosahau swala miongoni mwa swala za usiku na mchana, falam ya'rif ainaha, na hakutambua dhati yake ni sala ipi, adhuhuri, la asri, isha au innahu yajibu alayhi, hakika ni wajibu juu yake qada'u khamsi salawat, kuzilipa swala tano zote, litadkhula almansiyatu fiha, ili ipate kuingia kilichosaulika ndani yake. Faslu. Wa amma idha umira bisifatin fi ibada, ama pale itakapoamrishwa kwa sifa fulani katika ibada, fa in kanat sifatu wajiba, ikiwa ni sifa ya wajibu. Sifa ya wajibu kama ipi? Katumaninati fi rukui, kama utulivu katika rukuu. Dalla, hapo inakuwa imejulisha ala ujubi rukui, juu ya wajibu wa rakaa. Liannahu, kwa kuwa yeye la yumkinuhu, haimwezekani an yatiya bisifa alwajiba, ailete kwa maana ya kuitekeleza ile sifa ya wajib, illa bilfi'li, isipokuwa kwa kutekeleza ama kufanya almausufi, kile kilichosifiwa. Ehe, hapo ndiyo utakuwa umeenda sawa. Wa in kanat sifatu nadban, na ikiwa ile sifa ni ya sunna, karafi sauti, kama vile kunyanyua sauti, bitalbia, Allahumma labbaik la sharika laka labbaik lakal hamdu wan ni'mata la sharika laka, mpaka mwisho. Lam yadulla bidhalika, haikujulisha katika hilo, ala wujubi talbia, ya juu ya wajib wa talbia. Wa minan nasi, miongoni wa watu, man qala, yupo aliyosema, yadullu dhalika ala wujubi talbia, inajulisha hilo juu ya wajibu wa talbia. Wa hadha khata, na hili ni kosa. Liannahu, kwa vile kad yundabu, wakati mwingine husuniwa, ila sifatin, katika sifa, ma huwa wajib, ambalo ni wajib, wa ma huwa nadbu, na ambalo ni sunna. Falam yakun fi nadbi dalilun, na haikuwa katika sunna kuna dalili ala wujubi, juu ya wajibu la asli. Faslu, idha amara bishei, anapoamrisha Mwenyezi Mungu au mtume wake kitu, kana dhalika nahyan an diddihi min jihati lmaana, inakuwa jambo hilo pia ni katazo kunako kinyume chake katika upande wa maana. Fa in kana dhalika al-amru wajiba, ikiwa ile amri iliyotolewa pale ni ya kuwajibisha jambo, ni wajib, basi pia na ile kinyume chake, kana nahyu an diddihi ala sabili alwujub. Pia ile katazo ambayo ndio kinyume chake, kinyume cha amri, inakuwa na yenyewe ni katika njia ya wajib. Maelezo haya ni mazuri sana. Unapoamrishwa kufanya kitu, kinyume chake umekatazwa. Mfano inaingia katika sehemu nyingi sana mfano hii. Ukiamrishwa katupe taka jalalani, maana yake umekatazwa kutupa taka uwani. Yani nikisema hivyo sasa mwenyewe utachukua mifano zaidi. Umeamrishwa chukua taka hizi kazitupe jalalani, dampo, jaani. Ndiyo maana yake hapo hapo umekatazwa kuzitupa taka uwani au sebleni au chumbani. Ndio kaida hii inatuambia, idha amara bishai, anapoamrisha kitu, au idha umira bishai, kinapoamrishwa kitu, kana dhalika, hiyo hiyo amri ndio inakuwa nahya, ndio katazo, andhidihi, kwa kufanya kinyume chake. Umeamrishwa katupe taka jalalani, basi umekatazwa usizitupe taka uwani. Min jihati lmaana, upande wa maana. Sasa hii inategemea hizi amri. Fa in kana dhalika al-amru wajiba, ile amri ikiwa ni ya wajib, basi na ile katazo lake la kinyume chake itakuwa ni wajibu vile vile. Kana nahyu an dhiddihi ala sabili alwujub, wa in kana nadban kana nahyu an dhiddihi ala sabili nadb, itakuwa hivyo hivyo kinyume nyume chake. Wa min ashabina, na wapo miongoni mwa jamaa zetu, man ambaye qala, aliyosema, laisa binahi an dhiddihi, hakuna katazo kinyume chake hapo.
Sasa akishasema hivi, na maana ukiambiwa katupe taka jalalani, kwa mtazamo hawa jamaa na ambao ni Mu'tazila, unaweza kuzitupa hata sebleni, maanake hujakatazwa kutupa uani wala sebleni kwa mitazamo yao wenyewe wamekataa, lakini ni kauli ambazo hazina maana. Wadalilu ala ma qulnahu, na dalili juu ya yale tuliyoyasema, annahu ni kwamba la yutawassalu ila fi'li lmamuri bihi, haifikiki kukiendea kufanya kile kilichoamrishwa kwacho kwa kweli, illa bitarki dhiddi, isipokuwa ni kwa kuacha kile kinyume chake. Fahuwa kataharati fi sala, nayo ni kama vile usafi katika sala. Tumetoa hapo mfano. Faslun. Fa amma idha umira biijtinabi shay, ama kunapoamrishwa iwe Mungu na mtume au viongozi katika ulul amri, bijtinabi shay, kwa kujiepusha na kitu, walam yumkinuhu, na haikumwezekania yule bwana alijtinabu, kujiepusha, illa isipokuwa ili aweze kujiepusha, bijtinabi ghairihi, ni kwa kujiepusha na kitu kingine. Atatoa mfano, fahuwa ala darbaini, hiyo hali iko katika sura mbili. Ahaduhuma, mojawapo, an yakuna, iwe fi ijtinabi aljamii, kujiepusha na vyote, mashaka, kuna ugumu. Ikiwa katika hali kama hiyo kwamba kuna ugumu, fayasqutu hukmu almuharram fihi, yani itadondoka ile hukumu ya uharamu ndani yake, kwa sababu imeshindikana kujiepusha na vyote, kwa vyote vitakuwa ni halali. Sasa ndio kinyume chake. Wayasqutu anhu, na kutadondoka kwake yeye fardhu lijtinabi, ule ulazima wa fardhi ya kujiepusha. Wa huwa, na jambo hilo, kama idha waqaa, ni kama vile ikidondokea fil mai kathiri, katika maji mengi, najasa najis, au ikhtalatat, ama kukachanganyikana, ukhtuhu, dada yake, binisai balad, na wanawake wa mji ule. Fala yumna'u min alwudhu'i bilma'i, haizuiliki, hatozuiliwa kuyatumia yale maji mengi yaliyodondokewa na najisi, wala min nikahi nisai dhalika albalad, wala hatokatazwa kuoa mwanamke au wanawake wa mji ule kwa sababu kuna dada yake. Hii kwa sababu hapa imeshakuwa kujiepusha kuna mashaka ya ugumu. Wathani, sura ya pili, alla yakuna fi ijtinabi jamii mashaka, ni kutokuwa katika kujiepusha na yote kuna ugumu. Fahadha ala darbain, hili liko katika sura mbili. Ahaduhuma, moja katika hizo mbili, an yakuna almuharramu, ni kuwa kilichokatazwa na kuharamishwa, mukhtalitan, kimechanganyikana, bilmubahi, na kitu halali, kanajasa, mfano najisi, fil mai qalili, katika maji madogo. Katika vitabu vyetu vya usuli vya fiqhi vinatuambia najisi idondokea katika maji maduna kulateni inakuwaje? Waljariya, na binti almushtaraka, aliyofanywa ushirika baina rajulaini, baina ya watu wawili, fayajibu ijtinabu aljamii, ni wajibu kujiepusha wote, kwa sababu msichana yule jaria, mjakazi hawezi wote wakachangia kumwingilia, wote wanatakiwa wajiepushe. Wathani, ya pili katika hayo, an yakuna ghaira mukhtalat, liannahu illa annahu la ya'rifu almubah biainihi. Ya pili, an yakuna ghaira mukhtalat, ni kuwe hakujachanganyikana, illa isipokuwa, annahu ni kwamba, la yu'rafu almubah, haifahamiki halali, biainihi, kwa uhalisia wake, kwa dhati yake. Fahadha, kwa maelezo haya, ala darbaini, yatakuwa katika sura mbili. Darbu, sehemu ya kwanza, yajuzu fihi tahari, inajuzu ndani yake kushikana na usawa katika ufuatiliaji wa umakini katika hilo. Wa huwa nayo kalmai tahir, ni kama maji safi, idha ishtabaha bilmai najasi, yatapokuwa imefanana na maji ya najisi yaliyonajisika, fayataharra fihi, atakiwa afanye ijtihada ya kulazimiana na usawa. Wa darbu, na sehemu nyingine, la yajuzu fihi tahari, haijuzu kufanya ufuatiliaji kwa kutafuta usawa. Wa huwa al-ukhtu, nalo jambo hilo ni ndugu dada, idha ikhtalatat, pale atapochanganyikana, biajnabia, na wanawake pembekizoni. Walmau, na maji, idha ishtabaha, yatapofanana, bilbauli, na mkojo, fayajibu ijtinabu aljamii, ni wajibu kujiepusha yote. Babu alkalami fi anna al-amra yadullu ala ijzai alma'muru bih. Mlango mwingine katika siku yetu ya leo inaelezea kunako amri yadullu, yajulisha, ala ijzai, juu ya kupitishwa, alma'muru bihi, kile kilichoamrishwa. Wa'lam, tambua, annahu, ya kwamba, idha amara Allahu ta'ala, anapoamrisha Mwenyezi Mungu mtukufu, bifili, kufanyike kitendo, kufanyike jambo, lam yakhul alma'mur, hakumwacha tupu huyu muamrishwa, hakumwacha hivi hivi, yani naweza kusema hakumwacha bure. Imma an yaf'ala alma'mura bih, imma afanye kile alichoamrishwa ya kwacho, ala alwajhi alladhi, katika namna ambayo au katika sura ambayo, tanawalahu al-amr, amri imeikusanya, amri imeshughulika nayo, yani unafanya kama vile amri ilivyokuja katika maelekezo, au yazida, au azidishe, ala ma tanawalahu al-amru, juu ya zaidi ya vile amri ilivyokusanya, yani ufanye zaidi ya amri ilivyofanya ilivyosema, au yankus, ama anaweza akapunguza. Hapa tusikilizane vizuri, kwani kitabu ketu haka kazuri sana. Fa in faala ala wajhi alladhi, ikiwa atafanya katika sura ambayo tanawalahu al-amru, amri imejikita imejishughulisha nayo, ajzaahu dhalika, inamtosheleza hilo, bimujarradi al-amri, kwa ile amri tu. Waqala ba'dhu al-mu'tazila, baadhi ya Mu'tazila katika mapote ambayo yaliyopotoka, al-amru, amri, la yadullu ala al-ijzai, haijulishi juu ya kupitisha, kujuzisha, yani jambo kulipitisha, kupitishwa, bal yahtaju al-ijzau, bali kunahitaji kupitishwa ila dalili akhar, kwa dalili nyingine. Sheikh alisema wa hadha khata, hii fikra ni potofu. Liannahu, kwani yeye kad faala almamura bih, yule bwana kaishafanya kile alichoamrishwa kwacho, ala alwajhi alladhi, katika sura na namna ambayo tanawalahu al-amr, amri imeshughulika na kukusanya. Fawajaba an yauda ila ma kana alayhi qabla al-amri, kwa hiyo imewajibika arudie sasa katika ila ma kana alayhi, kwa yale yaliyokuwa juu yake, kabla al-amri, kabla ya amri. Faslu. Fa amma idha zada ala al-ma'muri bihi, huyu mtu anapokuwa amezidisha zaidi katika kile ambacho juu ya kile kilichoamrishwa, amefanya zaidi ya amri ilivyokuja, yeye akazidisha. Amri imesema mfano fanya mara moja, yeye kafanya mara tatu. Mfano bi an yaamurahu birrukui, sheria imemwamrisha, amri imemwamrisha katika rukuu afanye nini? Alete tasbihi, fardhi ni mara moja. Fayazida ala ma yaqwa alayhi lism, akazidisha zaidi. Sakata alfardhu anhu, ile fardhi kwake itakuwa imedondoka, ameitekeleza. Biadna, kwa ukaribu au kwa uchache, ma yaqau alayhi lismi, kwa kile kilichotokea katika kitendo kile, kwa kutekeleza kuleta tasbihi mara moja, mfano katika rukuu au sijida. Wa ziyadatu ala dhalika, na ile ziada ya pale tatawuu, inakuwa ni sunna, la tadkhulu fil amri, haingii katika amri. Mfano zile tasbihi katika rukuu, sijida, fardhi ni mara moja moja, wewe ukaleta mara tatu, haingii ile mara tatu katika amri, inabaki katika sunna. Fardhi pale lazima ni mara moja katika sura hiyo. Waqala baadhu nnas, wamesema baadhi ya watu, aljamiu wajibu, zote zile tatu ni wajibu, dakhilun fil amri, zinaingia katika amri. Wa hadha batil, na huu ni mtazamo wa hovyo. Ukiangalia katika hemshi hapo anatolea mfano, anasema wa mithalu ziada ala almaamuri bihi, mfano wa ongezeko juu ya kile kilichoamrishwa kwacho. Aidha an yaamurahu bilqiraa, amwamrishe Mwenyezi Mungu amwamrishe kisomo katika swala, afu fayatilu alqiraa, kisomo ikawa kirefu. Maana baada ya surati al-Fatiha wewe ukasoma sura hata fupi, aya moja inatosha, lakini ukizidisha zaidi hapo, hiyo ni katika sunna. Mfano kama hivyo, anasema lianna ma zada ala alismi, kile kinachozudia katika utaratibu, yajuzu lahu tarkuhu, inajuzu kwake kukiacha ala alitlaq, moja kwa moja. Fa idha faalahu, na atapofanya, lam yakun wajiba, haiwi kuwa ni wajibu, kasairi nawafil, kama baki ya sunna zingine. Faslun. Fa amma idha naqasa anil ma'mur, ama anapopunguza katika kile kilichoamrishwa, nadharta, hapo utatazama amepunguza nini. Fa in naqasa minhu ma huwa shartun fi sihhatihi, ikiwa kitapunguzwa fa in naqasa minhu, ikiwa kitapungua kutokana na yeye, ma huwa shartu, ambacho ni sharti, fi sihhati, katika kusihi ile sala, katika kusihi kwake kile kitu, kasalati, mfano sala, bighairi qiraa, bila kisomo, lam yujzihi, haimjuzishi, walam yadkhul fil amri, na wala ingii katika amri, liannahu lam yati bilmamuri bihi ala wajhi alladhi umira bihi, kwani yeye hakuleta kile kilichoamrishwa kwacho katika sura na namna ambayo aliyoamrishiwa.
Wa in naqasa minhu ma laysa bisharti, mfano ikiwa atapunguza au ikiwa kitapungua kutoka kwake ma laysa bisharti, kitu ambacho si sharti, katasmia, kama kusema bismillah fi tahara, katika udhu, ajzaahu anil ma'mur, itamtoshelezea kunako kile kilichoamrishwa ambayo ni udhu. Wa hal yadkhulu dhalika fil amri, je, jambo hilo litaingia katika amri, jambo la bismillah na nini? Adhahir, kauli ya wazi, min qauli ashabina, katika jamaa zetu, katika kauli zao, annahu la yadkhulu fil amri, haingii katika amri. Waqala ashabu Abi Hanifa, lakini wamesema wanafunzi wa Abi Hanifa, yadkhulu fil amri, inaingia katika amri yenyewe lazima bismillah. Wa hadha ghairu sahih, na hii sio sahihi. Lianna almakruha manhiyu anhu, kwa sababu kitu makruhu kinakuwa kimekatazwa. Fala yajuzu an yadkhula fi lafdhi al-amri kalmuharram, haifai kuingizwa katika tamko la amri kama vile jambo lililokatazwa. Babu, mlango, man ambaye yadkhulu fil amri, anaoingia katika amri, wa man, na yule ambaye la yadkhulu fihi, aingie ndani yake. Hapa tunazungumzia wale ambao wanaingia katika amri na ambao hawaingii. Nadhani tumalizie tu mlango huu mrefu, lakini tumalizie basi. Babu, mlango, man ambaye yadkhulu fil amri, anaoingia katika amri, wa man la yadkhulu fi amri. Kuna ikhtilafu, lakini hapa tutakuja kuziona huko mbele, japo tulishazisoma sehemu zingine. Ilamu, tambua, anna sahia, kwamba msahaulifu, la yajuzu, haifai, an yadkhula fil amri wan nahi, kuingia katika amri na makatazo aliyosahau, ila sheria yake imewekwa, ipo. Ja, tumsikilize shekhe anasemaje. Lianna alqasda, kwani kukusudia, ila taqarrubi bilfili, katika kukikurubia kitendo, wa tarki, na kukiacha kitendo, yatadhamanu, inakusanywa hayo yote hayo, alilmu bihi, na kukijua kitu. Sasa mtu aliosahau hajui kitu, ni sawasawa na mtu ako usingizini, analala, anapigana na kuna kisu chini ya mto, amemchoma mwenzake, hukumu yake ikoje huyo? Maana amelala na aliolala, Mtume anatuambia kalamu imesimama, haiandiki, amelala, sio yeye. Lakini sasa anaota anapigana na chini ya mto wake kuna kisu, amelala na jamaa yake kamchoma. Hukumu ya Kiislamu inasemaje? Kamchome huko usingizini, kama wale wanaonyanyuka wamelala, wanaenda paka nje, wanafungua milango na amesinzia. Hawa watu wapo. Anasema haya, ndio tuone mlango huo. Hata yasiha alqasdu ilayhi, ili iswihi kukusudia kwake, ni mpaka awe na ilmu, anafanya kwa kujua. Sasa hajui mtu aliosahau, ana hukum. Wa hadha yastahilu fi haqi nnasi, na jambo hili haliwezekani na halistahili kwa mtu aliyosahau. Ala tara, je, hivi huoni, annahu lau qila lahu, lau ataambiwa, la tatakallam fi salatik, usizungumze katika sala yako, wa anta sahi, na wewe umesahau, la wajaba, ingeliwajibu, an yaksuda ila tarki, akusudie kuacha, ma, kile ambacho, yalamu, anachokijua, annahu sahi fihi, kwamba ikasahau ndani yake, wa ilmuhu, na kujua kwake, bi annahu sahi, kwamba ikasahau, Yamnau, inamzuia kaunuhu sahia, kuwa kwake amesahau. Fabatala khitabu, khitabu yake imefanyeje? Imebatilika. Ala hadhihi sifa, katika sifa kama hii. Faslo. Wakadhalika, hivyo la yajuzu khitabu naimi, khitab haijuzu kwa aliyolala, wala almajnun, wala majnun, wala sakarani, wala mlevi. Lakini kwa mlevi hapa maneno ni mengi, mfano talaka. Sasa usije kutawambia nilikuwa nimelewa, nimetoa talaka, nilikuwa nimelewa, sio akili zangu. Talaka itapita. Liannahu law jaza khitabuhum, lau ingejuzu khitabu yao, maa zawali alaqli, pamoja na kuondoka akili, la jaza khitabu albahima, ingejuzu kuwasemesha wanyama, watiflu, na watoto, fil mahdi, wakiwa katika mbeleko. Wa hadha la yakuluhu ahad, na hili halisemwi na yoyote. Lakini hapo kama tulivyosema, lazima uwe makini. Katika mfano mtu aliolewa, katika upande wa talaka wanachuoni wamepitisha talaka ya mlevi. Faslun. Wa amma almukrah, ama yule mtezwa nguvu, fayasihu dukhuluhu fi lkhitab, inasihi kuingia kwake katika khutba, akiambiwa amri zinamshika, wa taklif, na zile taklif. Waqalat almu'tazila, pote la Mu'tazila limesema la yasihu dukhuluhu, haifai kuingia kwake tahta taklif, chini ya taklif. Wa hadha khata, na hili ni kosa. Huyu mukrah kuna baadhi ya maeneo sheria inamruhusu na imemsamehe, na kuna sehemu inambana sheria. Anasema liannahu lau lam yasiha taklifu, kwa kuwa lau ingelikuwa haiswihi kubanwa kwake na sheria, lama kulifa, sheria isinge mkalifu kumkalifisha huyu bwana tarka alqatli, kuacha kuua, mal ikrahi, pamoja na kule kulazimishwa. Yani wewe usiseme nililazimishwa kuua, wangetaka kuniua mimi. Kufa wewe usisababishe kifo kwa mwingine. Waliannahu alim, kwa sababu yeye yani mwenye kujua, qasidu, ni mwenye kusudia, ila ma yafalu, kwa kile anachokifanya. Fahuwa kaghairi mukrah, basi yeye ni kama sio mlazimishwa katika hali hiyo. Kwa kuna kuzini na maswala ya kuua. Katika kitabu kimechokiashiria Qawaidul Fiqhiyya Dr. Abdul Karim Zaidan tumesoma masala haya, kuna maelezo marefu. Faslun. Wa amma sabiyu, ama mtoto, fala yadkhulu fi khitabi taklifi, haingii katika khitabu taklif, zile amri. Fa innahu, kwake warada shar'u, zimekuja sheria, biisqati taklifi anhu, kuondosha zile taklifu kwake. Wa ama ijabu alhuquq, ama kuwajibisha haki, fi malihi, katika mali zake, ikiwa ana mali mtoto yule, fayajuzu an yadkhula fihi kazakati wanafakati, inajuzu kuingia ndani yake kama zaka na matumizi mengine. Fa inna taklifa wal khitab fi dhalika ala waliyihi, kwa sababu hayo yote taklifu zote zipo kwa walii wake, sio yeye mtoto. Faslun. Wa amma alabidu, ama watumwa, fa innahum yadkhuluna fi lkhitab, wao wanaingia katika khitab za amri, japo zinakuwa zina tofauti kidogo na walio huru watumwa, lakini na wao wanaingia katika khitab. Wa min ashabina man qala, wa jamaa zetu wapo waliosema la yadkhuluna fi khitabi almusharri, hazingii katika kitabu za Mwenyezi Mungu mweka sheria, illa bidalili, isipokuwa kwa dalili. Wa hadha khata, na ili kosa, lianna khitaba yasluhu lahum, kwa sababu khitabu inawafaa wao, kama yasluhu lil ahrar, Kama inavyosihi kwa wale kwa walio huru ambao si watumwa. Faslun. Wa amma alkufaru, ama wasiokuwa Waislamu, fa innahum, hakika yadkhuluna aidha, wanaingia pia fil khitab. Wa min ashabina man qala, katika jamaa zetu pia wapo waliosema la yadkhuluna fi shari'ati, hawaingii katika sheria. Wa minan nasi man qala, wapo waliosema yadkhuluna fil manhiyati duna alma'murat, hao wasiokuwa Waislamu makufari wanaingia katika makatazo si katika maamrisho. Wadalilu ala annahum yadkhuluna fil jamii, lakini dalili ambayo inajulisha kwamba wao wanaingia katika yote hayo ni qauluhu ta'ala, ma salakakum fi saqar, kipi kilichokuingizeni katika moto mkali wa sakar? Qalu lam nakum minal musallin. Walau lam yakunu mukhatabina, lau wangelikuwa siwe ni kuhutubiwa bisala, lama aqabahumullah alaiha, Mungu asingewaadhibu kwa jambo hilo la sala. Walianna salaha alkhitabi lahum kasalahihi lilmuslimin, kwani kusihi kwao na kufaa kwao khitabu kwao ni kama vile kufaa kwa Waislamu. Yani wakihutubiwa hija na wao wanalazimika hija, ila kwa sharti wasilimu. Wanaandikiwa madhambi ya kutokuswali, wanaandikiwa madhambi ya kila kitu. Falamma dakhala almuslimuna wajaba an yadkhula alkuffar, pale ilipokuwa imekuwa ni wajibu walipoingia Waislamu katika hizo khutba, na wao imekuwa ni wajibu kuingia katika zile khutba wale wasiokuwa Waislamu. Faslu, kipambanuzi. Wa amma nisa, ama wanawake, fa innahunna, hakika wao, la yadkhulna fi khitabi rijal, hawaingii katika hutuba za wanaume. Hapa kidogo waangalie. Wa amma nisa, hakika wanawake, fa innahunna, kwani wao, la yadkhulna, hawaingii fi khitabi rijal. Waqala Abu Bakr ibn Daud wa ashabi Abi Hanifa yadkhulna, wanaingia. Wa hadha khata. Lianna nisa lafdhan makhsusan kama anna lirijali lafdhan makhsusan. Hapa kuna mambo ya uchanganufu, yani zipo amri akitajwa mwanaume na wanawake wanaingia, lazima ufahamu hivyo. Na zipo amri za wanawake wakitajwa basi na wanaume wanaingia katika sifa hizo, uelewe hivyo. Lakini zipo amri zikitajwa za wanawake zinakuwa ni maalum kwa wanawake, na zipo amri zikitajwa kwa wanaume zinakuwa ni hasu kwa wanaume. Hili lazima lifahamike, kwa hizi kuchanganya hizi maelezo. Yani zipo khutba zinahusu wanawake, waliyadhribna falyadhribna bikhumurihinna, mfano wajifunike shungi zao, wayudnina min jalabibihinna. Haya ni maswala hawaingii, ni maalum tu kwao. Lakini ya ayyuha alladhina amanu dhkuru llaha dhikran kathira, wanawake wanaingia hapo, japo khutba za wanaume. Lakini kule katika surati Tahrim kitu kama hicho, wala yasriqna wala yazinin wala kadha kadha kadha, ni wanawake wanazungumzishwa, lakini wanaume wapo, hawatakiwi kuzini, hawatakiwi kuiba, hawatakiwi, japo khutba zinawalenga, zimekuja kwa dhamiri za kike, kwa lazima hayo pafahamike. Kama anna lirijali lafdhan makhsusan, kama vile kwa wanaume kuna matamshi maalum. Fakama lam yadkhulu rijalu fi khitabi nisa, kama vile hawaingii wanaume katika hutuba za wanawake, la tadkhulu nisau fi khitabi rijal, na wanawake hawaingii katika hutuba za zinazowahutubia wanaume. Lakini ni jambo ambalo lifahamike kwamba haya ni maelezo yanayoelezea katika ule umaalum. Kuna hutuba zinakuja ni maalum tu kwa wanaume na hutuba zinakuja ni maalum tu kwa wanawake, na kuna hutuba zinakuwa zimechanganya, wakitaja wanaume na wanawake wako humo, wakitaja wanawake kuna baadhi ya maeneo kama hiyo aya nimeutaja hapo, na wanaume wanaingia, japo hutuba zile ishara zimetaja ni za kike. Faslun. Wa amma Rasulullah, ama mtume Mwenyezi Mungu, fa innahu yadkhulu fi kulli khitab, khutiba bihi al-umma, mtume anaingia katika kila khutba ambayo amehutubiwa umma, kama vile ya ayuha nnas, ya ayuha alladhina amanu wa ghairi dhalika na nyingineo. Lianna salaha lafdhi lahu kasalahihi likulli wahid min al-umma. Kwa hiyo mtume anaingia katika kila sehemu. Falamma dakhalat al-umma dakhala an-nabiy, midhali umma umeingia katika na mtume kaingia. Wa amma idha khutiba an-nabiy, ama akihutubiwa mtume bikhitabi khas, wa khutba maalum, lam yadkhul mahu ghayruhu illa bidalil, na waingie wengine isipokuwa kwa dalili. Mfano ya ayuha nabiy imefungiwa kwa sifa kabisa maalum kwa mtume. Ya ayuha almuzammilu qumil layla, mpaka mwisho wake. Ya ayuha nabiyu qul liazwajika wa minan nas man qala, wapo waliosema miongoni mwa watu. Thabata annahu shar'a lahu, imethibiti kwamba ni sheria kwake. Dakhala ghairu ma'ahu fi, na wengine wameingia, japo khutba ni za sasa. Hapo pia kuna ambazo kuna aya zinamhusu mtume lakini wanaingia na watu wake, na kuna ambazo zinabaki kwa mtume tu, lazima hiyo ifahamike. Lianna khitaba maksurun alayhi, kwa sababu ile khitabu imefungiwa kwake, ya ayuha nabii, sawa, lakini kuna zingine japo zimefungiwa kwake lakini zinaenea na kwa umma wake, lazima uzifahamu hizo aya zimekaa hivyo. Faman zama annahu ghairahu yadkhulu fihi, faman zama, yote atakayedai annahu ghairahu, wasiokuwa yeye, yadkhulu fihi, wanaingia ndani yake, faqad khalafa muqtada alkhitab, watakuwa wameenda kinyume na madhumuni ya khutba. Lakini zipo aya ameelezwa mtume, lakini wanaingia na umma wake. Faslun. Fa amma idha amara ummatahu bishay lam yadkhul huwa fihi, ama zile ama zime mtume idha amara Allahu ummatahu, Mwenyezi Mungu ameamrisha umma wake bisheni kwa kitu, lam yadkhul huwa fihi, mtume aingii. Wa min ashabina man qala yadkhulu fima ya'muru bihi al-umma, mtume anaingia katika kile ambacho kimeamrishiwa umma. Wa hadha khata, na ile kosa, lianna ma khataba bihi al-umma min al-khitab la yasihu lahu. Wasema hapana, ile ni kosa kwa kuwa kile ambacho kimehutubia umma sawa, katika khutba zile haisihi kwake. Fala yajuzu an yadkhula fihi min ghairi dalili, haifai kuingia pale bila dalili. Naam. Faslun. Wa amma ma khataba Allahu azza wa jalla bihi alkhalqa, ama yale ambayo Mwenyezi Mungu amewahutubia viumbe, khitabu almuwajaha, zile khutba zilizoelekezwa, mfano ya ayuha nnas, ya ayuha alladhina amanu, fa innahu la yadkhulu fihi sairu man lam yakhluq, hawaingii viumbe vingine baki ambao hawajaumbwa, min jihati sigha wal lafdh, katika upande wa sigha na tamko, nasu walio hai, lianna hadha alkhitaba la yasluhu illa liman huwa mawjudu ala sifati allati dhakaraha. Hii khutba hii inakuwa haiswihi ila kwa yule ambaye yupo katika sifa ambayo iliyotajwa. Fa amma man lam yakhluq, ama yule ambaye hajaumbwa, fala yasluhu lahu hadha alkhitab, haifai kwake khutba imuhusu. Wakadhalika hivyo idha khataba rasul sallam rajulan min ashabihi, hivyo hivyo mtume anapomsemesha mtu kwa umma, katika umma wake, bi khitabi lam yadkhul ghairu fihi, kwa khutba ambayo hawaingii wengine ndani yake, min jihati lafdhi, upande wa tamko, lianna alladhi khatabahu bihi, kwa kuwa yule ambaye aliyomsemesha, la yatanawalu ghairu, hawakusanyi wengine, wa inma yadkhulu ghairu fi hukmihi, au wengine wataingia katika ile hukumu, lakini sio kwenye tamko. Dhalika alkhitab bidalil fi hukmi dhalika alkhitab, katika hukumu ile ya ile khitab bidalil, kwa dalili. Wa huwa qauluhu sallam, na kauli yake mtume aliposema hukmi, hukumu nayoitoa mimi, ala alwahidi, kwa mmoja, hukmi ala aljamaa, inaenea kwa wote. Tamko na ndio Qur'an imevikuja hivyo, yani wanasema wenyewe wale wataalamu wa usuli tafsiri, alibratu biumumi lafdhi la bikhususi sabab, kwa tamko ile litaenea, ile hukumu itaenea kwa wote, japo inaweza kuwa aya imeshuka kwa kumlenga mtu fulani. Walqiyasu wa huwa an yujada almaana, na kiasi nao ni kupatikana maana alladhi hukima bihi, imehukumiwa kwayo, fi man hakama alayhi, kwa yule aliyotolewa hukumu juu yake, fi ghairihi, katika kitu kinginecho, fayuqasu alayhi, Fi ghairi, kwa mtu mwingine, fayukasu alayhi, atapimiwa. Mfano aya za dhihari wakina Ausu, lakini watapimiwa kila ambayo aliofanya vile kwa hukumu, lakini khitabu zina wahusu wakina Khawla binti Thalaba na Aus. Faslun idha warada alkhitabu bilafdhi alumum, itapokuja tamko kwa tamko la kukusanya, dakhala fihi kullu man saluha lahu alkhitab, ataingia ndani yake kila ambayo inaofaa kwa kile khutba, wala yaskutu dhalika alfi'lu, na kile kitendo kitodondoka ni baadhihim, kwa baadhi yao, bifil baadhi, kwa kitendo cha watu wengine, illa fima warada sharu bihi, isipokuwa kile kilichokuja sheria kwacho, wakararahu, na kikathibitishwa, annahu fardhu kifaya, kwamba ni fardhu kifaya, kama vile sala ya jeneza, kaljihadi wa takfini almayiti wa salata alayhi wa dafna, fa innahu idha qama bihi man yaqau bihi alkifaya saqata anil baqin, akisimamia baadhi basi kesi imeisha. Basi inshallah tutakuja kuanza katika babu bayani alfardhi walwajib wa sunna wanadb.